Amaan Complex. Hii ndio mahakama ambayo itakwenda kuamua kesi kati ya timu hizi mbili. Hawajakutana mbali sana kabla ya kukutana leo. Ni watu ambao wamekutana katika nusu fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Bank,
Ndivyo ambavyo wanaonekana Coastal Union kutokea barabara ya 11 jijini Tanga.
na mwanzo wake umekuwa ni mzuri kwa kushuhudia mchezo kati ya timu mbili zenye historia tofauti. Mohamed Mustafa akiwa langoni kama ambavyo alianza katika michezo kadha wa kadha, walioanza na kikosi chao ambacho kina mabadiliko machache kutoka kile ambacho kimekuwa hapo msimu uliopita. Naam, Ahmed Arajiga anatoa ridhaa ya kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Wewe ambaye hujakaribia, karibu sana New Amaan Complex, karibu sana visiwani Zanzibar, karibu sana katika nusu fainali ya kwanza ya Ngao ya Jamii 2024, na nusu fainali ambayo inakutanisha timu mbili ambazo kila mmoja anataka kuandika rekodi mpya mbele ya mwenzake.
Ye ni Tanzania finest.
Blanco! Kona. Jhonier Blanco ameanza kumweka kazini mlinda mlango Athumani Msekeni,
Turning nzuri mbele ya Mulumba, akaachia mkwaju kwa mguu wa kulia.
na pale watu ndipo walipoanza kusema kwamba hii ni mali tayari. Mara moja hii damu zimekwisha chemka na sukari imepanda. Gibril Sillah katika eneo la kushambulia. Gibril Sillah anajaribu kuingia kwenye eneo la hatari. Sillah aweka mpira moja ndani huku, ameucheza katika nafasi nzuri ya kuinusuru Coastal Union. Jackson Kataga Shiga,
Kona ya tatu imetengenezwa na Gibril Sillah, outer pass ile kutokea mguu wa kushoto akimtafuta Frank.
hali imekuwa bado si rahisi. Sillah! Dakika 13 zinatosha kabisa kwa Azam FC kuonesha ukubwa mbele ya Coastal Union. Gibril Sillah akifanya kile ambacho amezoea kufanya mara zote.
Goli la kushoto la Gibril Sillah, nyota wa zamani wa Raja Casablanca, akiwa na msimu wa pili wa Azam FC, anaanza kuwapeleka mbele ya mchezo baada ya pasi nzuri ya Feisal Salum Faila Sufi, Tanzania finest, na ikamkuta Gibril Sillah bila iana.
Sindo, oh yes! Ananyaka na kuutoa mpira ule katika eneo la hatari. Athman Msekeni, mlinda mlango ambaye alikuwa kwenye kikosi cha Coastal Union Under 20 kabla ya kujiunga na Mlandege, na amerejea kwa wagosi wa kaya Coastal Union mahala alipopikwa. James Akaminko kwa Feisal Salum Abdallah. Feitoto, Jhonier Blanco! Offside. Amenasa katika mtego wa kuotea Jhonier Blanco.
Juu ilipigwa pasi mpenyezo, alitishiwa kama unapigwa no offside. Janet Balama alishindwa kuitafsiri vizuri wakati mpira unatoka kwenye mguu wa Faila Sufi, Tanzania finest. Tayari Blanco alikuwa kwenye eneo sahihi kwa 100%, lakini Yusuf Msekeni, kadi ya pili ya njano inatoka kwenye mfuko, na safari hii ni mfungaji wa goli Gibril Sillah baada ya madhambi ama mchezo usiofaa. Zambo Junior ndio Miraji Athumani ambaye tulikuwa tunamzungumzia kama kijana aliyepandishwa. Walikuwa wanaanza chini wakapokonywa mpira. Pressing ya hali ya juu, mwangalie ambaye alikuwa anaifanya ni Mutasingwa.
Miraji Abdallah Hassan na mpira mzuri. Oh, yes! Well anticipated. Semfuko Charles anapita njia ambayo pengine hahitaji tochi kupita usiku. Alifanya hivyo mara ya mwisho katika uwanja wa Azam Complex dhidi ya Azam FC. Mohamed Mustafa, no chance.
Goal made toka Coastal Union under 20. Miraji Athumani, zao la Coastal Union under 20, na Chazi Semfuko ambaye aliluka eda ile free kabisa, akamchagulia pa kwenda Mohamed Mustafa, achague ni Khartoum ama Omdurman. Kuvaa msuli, kadi ya njano kwa Gift Ali baada ya kukutana na Jaga Bola James Akaminko, nyota wa zamani wa Accra Great Olympic. Ni huyu hapa, mtu amekula kikoi akakataa kuvaa msuli ule, kaambiwa usinikabe.
Ernest Malonga, pasi ya kisigino nzuri na imefika ilipotakiwa kufika. Inawekwa cross, Imekataliwa. Semfuko!
What a build up. Coastal Union wanaweka shidani tena Azam FC, lakini safari hii Chazi Semfuko ikamkuta nyota Chazi Semfuko. Azam FC hakuna watu ambao walikuwa wamefanya tracing kwenye eneo ambalo alikuwepo kijana, akaja akawa anafanya delaying kusubiri mpira, na bahati nzuri ukamkuta kwenye nafasi.
Feisal Salum Abdallah Feitoto! Anaifahamu Zanzibar, anaifahamu New Amaan Complex na anaifahamu Coastal Union.
Feisal Salum Makadara mgongoni ndiko anakozaliwa, na ardhi hii ndipo ambapo kitovu chake kipo. Anawatanguliza tena Azam FC. Ungeenda Athumani, tungeongea mengine. Ni huyu hapa mwili mdogo
Kukamilisha dakika 45 za kucheza kipindi cha kwanza. Lusajo Lukaga Mwaikenda na cross Blanco! Alifanya hiki alichokifanya dhidi ya Zimamoto katika mchezo wa kirafiki. Pengine wakasema hiyo ni friendly match.
Junior Yud Blanco, Colombian boy, ndani ya sita anamrudisha Athumani Msekeni kule kule anakotoka, kwamba unakokuja kushoto hakufai, hebu rudi kulia. Alifanya hapa goli hili hili mechi yake ya kwanza ya kirafiki Tanzania.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilishwa na kipenga cha Ahmed Arajiga kutoka Manyara. Na ni dakika 45 ambazo burudani imeonekana, lakini pia alama zimeendelea kuwekwa. Moja kati ya walioweka alama ni Jhonier Blanco ambaye anaendeleza moto kutoka kile ambacho amekifanya Faila Sufi, Feisal Salum Abdallah Feitoto. Lakini Mohamed Mustafa naye nyavu zake hazikuwa salama kwa dakika 45.
Anapanda sana upande wa kulia na upande wa kushoto,
Dakika 45 za kipindi cha pili ndizo ambazo zinaanza katika uwanja wa New Amaan Complex, nusu fainali ya kwanza kombe ama mashindano ya Ngao ya Jamii. Anaondoka Pascal Gaudence Msindo. Pascal Msindo alikuwa katikati ya mawili ambayo alitaka kuamua, aidha kupiga golini au kumwekea Jhonier Blanco.
na ndicho ambacho kimetokea. Kwa hiyo mpaka anakuja kuamua alikuwa hajafika. Anafanya safari, alimtia kidala kile ya matobo. Frank Niase aliuweka kwenye nafasi, kwenye situation ya 2 against 2, anapojaribu kupiga pasi au afunge Bwalala.
Zombao anaocheza mlinda mlango Mohamed Mustafa, tabasamu linaonekana katika uso wake.
Zambo safari hii hakutaka kuipiga in swing kwa kutafuta watu, aliipiga ndani,
Feisal Salum Abdallah Feitoto jaribu kuingia Blanco. Che
aliitengeneza mwenyewe Junior Youth Blanco.
alikuwa anaangalia nyuma kuhesabu mikimbio ya Jhonier Blanco na akakadiria alipofika akaweka mali.
Yeah. Lienilgro Aguilas ndio timu yake, daraja la kwanza Colombia.
Ameitenga kwa Idi Selemani Ali, Idi Naldo. Idi Naldo imempalia mlinda mlango na ni kona. Ernest Malonga pitisha pasi moja nzuri, Makwata! Wagosi wa Kaya Coastal Union warejeshwa tena.
Inamkuta kwenye nafasi nzuri Abdallah Hassan, nyota wa zamani wa Bandari kutoka Mombasa, Kenya. Anamchagulia nafasi hii, ni pasi ya hela, pasi ya kuweza kumaliza matatizo yako, ndiyo ambayo amewekewa Abdallah Hassan, na bila ajizi anawarudisha Azam FC kati. Ilipigwa katikati, pita huko tukutane.
Bado Feisal Salum Abdallah wanaondoka wagosi wa Kaya. Adam anawataka radhi wagosi wa Kaya Coastal Union, lakini dua nyingi zinapunguza nini kwenye makali ya kuchinjwa kwa kuku alielekea kibla.
Touching ya kwanza ni kutoka mguu wa kushoto, alafu shooting kutoka mguu wa kulia.
Adamu Omar Adam, nyota ambaye makuzi yake yametengenezwa na Azam FC wenyewe, anaenda kuwaomba radhi kutokana na makosa ambayo ameyafanya na kuwafanya Coast wafunge bao la pili, na ndicho ambacho anakifanya, ni kama anatuma ujumbe
Wakiwa wanaangalia nusu fainali ya kwanza. Haya, Blanco, what a block! Pasi nyingine tena, mkono, kiganja kilichokamilika, kiganja kisichokuwa cha kilema. 5. Ujumbe mzito ambao wanautuma Azam FC.
Blockbuster kutoka nje ya 18, ni kama ulikuwa unaenda nje hivi. Asman Msekeni akaufuata, lakini haikuonekana kama ni nafasi ambayo angeweza kuufikia. Yoyo Mulumba aliblock kwa Jhonier Blanco, lakini hii ya Ever Meza blockbuster ikachekea kwenye neti na ni bao la tano. Ni kama kalamu ile inahitimishwa mezani kwa mkono. Ever Meza, kiungo mnyumbulifu,
Anatoka na kunyaka mpira comfortably Mohamed Mustafa, na inakuwa ni jaribio la mwisho katika dakika 90 za kuchezwa katika nusu fainali ya kwanza ya Ngao ya Jamii 2024. New Amaan Complex haijashuhudia tu mpira safi, imeshuhudia magoli 7 yakifungwa katika mchezo huu.
yale ya kufutia machozi yametoka kwao.
Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngora kutokea visiwani Zanzibar, New Amaan Complex. Mwenzangu ni James Samuel. Full time Azam FC 5 Coastal Union 2. Bye bye.